I hope ni uko poa kabisa. Ni siku nyingine tena niseme asante kwa timu yako, lakini pia asante kutuchagua sisi. Mimi naitwa Ali, ungana na mimi kwenye mahojiano yangu na George Ambangile coach, tupige na story kile ambacho kimetokea jana kwenye mchezo wa Yanga dhidi ya EF, lakini pia kuhusiana na sajili ambazo zimefanyika kwenye vilabu vyetu. Coach, mambo vipi?
Shwari, mambo vipi?
Salama tu, kwema?
Kwema kabisa.
Naona jana ilikuwa ni mechi ya kisasi ilivyotangazwa kabla ya mchezo, lakini tulivyoenda kuona mchezo hakika tuliona ile mechi ya kisasi, kwa maana ushindani ulionekana, mbinu za walimu wote na quality ilionekana. Kwako uliutizama ni mchezo wa namna gani?
Kwanza kwa nini mchezo wa kisasi?
Sababu watu walivunja unbeaten yao, lakini pia ni kwa sababu ni timu ya kwanza kuifunga Yanga kwa muda mrefu kwenye ligi kuu.
Mimi kwangu niliona ni mchezo wa mpira wa miguu tu. Ni mchezo wa kama ni ratiba nyingine ambayo watu wanawania alama tatu, na walichokifanya Yanga nafikiri wamevuna alama tatu ambazo walikuwa wanazihitaji kuongeza katika kapu lao la alama ambazo zitawasaidia kutoa ubingwa, kutetea tena ubingwa wao. Na ni kitu ambacho nikiona uwanjani wanazisaka tu alama tatu. Kama walikuwa na mentality ya kisasa, I don't know, hiyo wanajua wao. Siamini pia kama kocha wao aliwaambia hii ni mechi ya kisasi. Nafikiri hiyo inabaki kwenye hype za mechi. Pengine idara ya habari ya Yanga walikuwa wanafanya vile kwa makusudi yao, ni kwa sababu wanataka pia kujaza uwanja, kuifanya kuitengeneza mechi. Wajua ni baada ya mechi imekuja, ni baada ya mapumziko ya mechi za Mapinduzi. Kwa hiyo tuna reboot tena kwenye ligi. Kwa hiyo yes, mimi nimeelewa idara ya habari wanafanya kazi yao vizuri sana, lakini kwa upande wa kiufundi nafikiri kwa wachezaji na kocha ilikuwa ni mechi nyingine ya kawaida ya kuvuna alama tatu ili kuongeza mtaji wao wa alama katika kilele cha msimamo.
Ya, tumeona jana kocha Nabi alifanya sabu ya kumtoa fullback Kibwana Shomari akamuingiza Joyce Lomalisa. Mwanzo alianza na Kibwana Shomari. Ni sabu ya kiufundi ilienda kuongeza kitu kwa Yanga, lakini pia unaona kwa nini mwalimu alianza na namba 10 ambaye si typical ambaye ni Faridi Musa?
Nafikiri ya substitution ya excuse me, ya Kibwana Shomari, yes, ya kiufundi kwa sababu nafikiri haifichiki. Yaani saa hizi kuna vitu hujua utakiwi yani kama mchambuzi kuongea kiufundi sana, ni kwa sababu hata mtu yoyote tu wa kawaida anayefuatilia mpira anakuwa anaona. Yaani inaonekana tu kwenda mbele Lomalisa ni ana ufanisi mzuri sana kuliko Kibwana kwenda mbele. Nafikiri kudefend tunajua Kibwana jinsi gani anavyozuia vizuri. Kwa hiyo Nabi alikuwa anaona nahitaji goli, kwa hiyo nahitaji attacking fullback wote wawili. Juma Shabani ni mzuri, kipindi cha kwanza alipiga cross nyingi sana nzuri. Kwa hiyo alikuwa anahitaji na upande wa pili mtu ambaye anaweza akasogea juu na kupiga cross pia nzuri. Kitu ambacho Kibwana nafikiri kwa kupiga cross bado hayuko katika level ambayo yuko Lomalisa. Inawezekana akaja kuimprove baadaye, bado bwana mdogo. Kwa nafikiri hiyo ilikuwa kiufundi zaidi, mwalimu alikuwa anahitaji fullback ambaye anaweza kushambulia. Faridi Musa kwangu mimi sio mgeni kucheza namba 10. Hata Etienne Ndayiragije kwenye national team aliwahi kumtumia kama namba 10. Kwa hiyo mimi sikuona shida yoyote ya Faridi Musa kucheza kwenye namba 10, licha ya kwamba wachezaji wana tofautiana levels. Jinsi atakavyocheza Faridi kwenye namba 10 tofauti atakavyocheza labda Aziz Ki.
Tumeona Yanga walikuwa wakisuka vizuri mashambulizi yao, lakini finish pasi ya mwisho kutoka kwa kiungo kwenda kwa mshambuliaji ilikuwa ni kama kitendawili, kitu ambacho mpaka mechi imeisha hatujakiona. Kiufundi Yanga wapi walifeli, ama viungo wa Yanga nini ambacho walikikosa kiasi cha kwamba walishindwa kuwalisha vizuri washambuliaji wao?
Ukishindwa kupiga pasi ya mwisho sio kiufundi tena, ni wewe mwenyewe. Wewe mwenyewe mchezaji, yaani hakuna kocha ambacho atakupeleka wewe mwenyewe kupiga pasi ya mwisho, kwa sababu uko katika position unaiona ni pasi, ni either hauioni na uwezi kuipiga ama unaiona na uwezi kuipiga. Inawezekana, kwa sababu sio wachezaji wote wamebarikiwa hivi. Kuna mchezaji anaiona ile ni pasi, lakini kuipiga ndo kwake inakuwa ni ngumu, na mwingine haioni kabisa. Kwa hiyo kama huwezi kuiona na huwezi kuipiga, wengine ndo kuna pasi ambazo sisi huko hatuzione kama ile inatakiwa pasi, lakini mtu anapiga asema hey, kumbe pale kulikuwa na pasi ambayo inapigwa. Wapo ambao wanaweza kufanya hivyo. Kwa hiyo issue ya kupiga pasi ya mwisho haikuwa tena kwenye benchi la ufundi, ilikuwa na wachezaji wenyewe, ni utulivu, jinsi gani ya kupiga pasi ya mwisho. Kama hauna huo ufundi, yani binadamu tuna limit, kama hana hicho kitu kwenye mpira ujue ni either unacho au hauna, full stop. Kama hauna huwezi kukilazimisha, kama unacho na unakosea, maanake ni wewe wa kujirekebisha. Kwa hiyo kuna vitu kama viwili hapa, either Hana uwezo huo ama anao alafu hakuwa mwangalifu. Kwa kama anao na hakuwa mwangalifu, alitakiwa arekebishe na kuwa mfanisi. Kama hana ni hana tu, inabidi kuwa na ndio maana goli lilivyopatikana limepatikana kwa njia nyingine tofauti ya matumizi tu ya akili ya Fiston Mayele.
Mwalimu Nabi si muumini sana kuweka striker mbili, lakini jana tuliona baada ya kuona mambo kuwa magumu alitia striker mbili kwa maana ya Musonda pamoja na Mayele. Ukiwatizama wanavyocheza ni kama wanafanana kasi na baadhi ya vitu, ilimsaidia kwa namna moja ama nyingine. Na unamzungumziaje Musonda kwa dakika zile ambazo ulimuona jana kwenye mchezo Yanga dhidi ya EF?
Wamepata alama tatu, yes, maana yake imemsaidia. Kwa Musonda yes, nitahitaji games zaidi, lakini kwa dakika zile chache alizocheza sitoshangaa kuona anapata nafasi tena, kwa sababu hakuharibu zile dakika alizopewa. Maanake amecheza katika zile dakika ambazo zinampa kocha Nabi kwamba okay, nitampa game tena na game tena na game tena, kwamba yani umempa sababu Nabi akufikirie katika kikosi cha mechi ijayo kwa jinsi alivyocheza Musonda. Kwa hiyo nafikiri mpira uko kwenye mahakama ya Musonda. Anachotakiwa saa hizi baada ya mechi ya jana kuna kurecover and then kuna rudi tena uwanja wa mazoezi, endelea tena kumshawishi Nabi kwamba unahitaji jezi ya kikosi cha kwanza.
Goli ambalo limefungwa ni goli ambalo watu wengi hawakutegemea. Ni mistake ya golikipa, lakini ni akili ya Fiston Kalala Mayele. Kwako unaitafsiri ni goli la namna gani na unampa credit ngapi mfungaji wa goli?
Kwanza kwangu mimi siamini kama ni kosa la golikipa. Kwangu mimi ni makosa ya mabeki. Kwa sababu golikipa hana macho kwenye kisogo chake. Kwa wakati ameshika mpira nilikuwa natarajia mabeki wamwambie kuna mtu nyuma. Kwa kama mabeki nao walizubaa, walisinzia, golikipa hamna binadamu mwenye macho huko. Unless kama angesema ageuke, lakini hakugeuka. Kama hajageuka mabeki ambao wako mbele yake, kwa sababu ukiwa umeushika hivi mpira lazima kutokea kuna mchezaji tu ambaye amegeuka hivi anaangalia. Kwa mfano center forward, mimi nikiwa golikipa nimeshika hivi mpira, center forward hawezi kuligeukia hivi goli la timu, lazima atakuwa ananiangalia mimi golikipa. Kwa kama mimi mshambuliaji nitamuona Mayele yuko nyuma yako, kwa hiyo lazima tu nitakupa ishara. Na kama sio hata center forward wako, labda kama ndo Adamu Adamu au nani, hata wale akina Leni Kisu na Juma Nyoso haitakiwa ageuke waambie kuna mtu nyuma yako. Kwa kama wakumshtua, nafikiri kwangu mimi siwezi kumlaumu sana golikipa kwa sababu amefanya kitu ambacho magolikipa wengi wanafanya. Issue ni kwamba unampa credit Mayele, ni kama alicheza kamari kwamba okay, ngoja nivizie huyu. Kwa sababu kwenye mpira siku zote tunasema tegemea jambo ambalo haliwezi kutokea, wewe litegemee kwamba litatokea. Kwa Mayele ni kama alikuwa anategemea kuna nafasi chache sana huyo golikipa labda anaweza akazubaa na wenzake wasimwambie. Kwa hiyo ni kama vile alikuwa tu tunasema ule fisi ambaye anamfuata binadamu, ni kama mkono utaanguka hivi, yani anategemea. Kwa Mayele alikuwa anategemea ngoja, na ile nafikiri ni intelligence, yani mchezaji ukiwa uwanjani fikiria namna tofauti tofauti ambazo zitakupa faida, ambazo ni halali. Zile ambazo ni halali zitakupa faida, zifikirie kwamba okay, nimepata mpira nimepiga shuti huko isifunge, kichwa kikosa haiji. Hebu nifikirie njia gani nyingine itaipa faida. Hebu ngoja nitegee. Labda huyo golikipa atauweka mpira chini, labda wenzake hawataniona, labda wenzake hawatomwambia, afu itakuwa faida kwangu, na boom, imetokea faida kwake. Kwa hiyo ni intelligence ya Mayele, lakini pia mabeki walimwangusha golikipa.